Welcome back again, my great fans, and today Edwin Sifuna and James Orengo waliweza kutumaniwa magoons na broad-based government ambao ni PS Raymond Omollo na Gladys Wanga. Hao magoons waende wakaattack Edwin Sifuna at ACK St Cathedral Church palipo Kisumu, na hao magoons walibeba mishale pamoja na machete, na kukosea zaidi, hao magoons waliweza kuinjure one person palivo kwa entrance, wakibishana ndo waweze kuingia kwa church. Can you look at this video? My great fans, hawa magoons hawakuweza kufaulu kuingia kwa church. Supporters of Edwin Sifuna and James Orengo waliweza kuoverwhelm hawa magoons and several motorbikes got burnt mazee, ziliweza kuchomwa, na hii ndo ikuwe onyo kwa magoons. Juu ya kwanza hapo hivyo wameweza kupoteza their motorbike after kulipwa only 1000 Kenyan shillings. Can you look how motorbikes were burnt? After all this chaos ya magoons kujaribu kuattack Edwin Sifuna na James Orengo palivo kwa church, Edwin Sifuna aliweza kujitokeza na kuongea about this goonism na kusema ya kwamba William Ruto hataweza kuwa stop kufanya chenye wanataka because hawa magoons wanatumwa na this government, na bado ataendelea kusema one term. Can you look at this video of Edwin Sifuna?
Governor, first of all, I want to take this opportunity to thank the people of Kisumu who have ensured that we were able to safely evacuate that church. We came here for prayers on the invitation of the governor and the leadership of the Anglican Church in Kisumu. We had a small fundraiser there for the Kenya Association of Anglican Men. So that is why I was in Kisumu. And Governor, you may or may not have heard that similar acts of violence have actually been targeted at our team that went to Nyahururu today. And ours is just to say that these things are not going to stop us. I think everybody in the country now can tell that Linda Mwananchi has rattled people in very high places. And they think that the only way to deal with us is through violence. We are saying that this will not work. As Governor has said, we have seen these things before. You guys have followed our journey, our history. These are not things that are going to stop Linda Mwananchi or to intimidate us. We know that the state is running scared because they are in their last year in power. Everybody knows that in under 12 months, it is people like Sifuna and Orengo who are going to be running this country. And therefore, they are running scared, and they think that using the violence that we've seen in Nyahururu and here in Kisumu, that they think that they will intimidate us. But we want to assure them, and we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated. This country has to be rescued. This country lazima ikombolewe, because nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu today or indeed in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets to go and attack a congregation in church. I mean, this is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising their freedom of assembly and their freedom of worship. In Kisumu, the incidents in Nyahururu, I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. We are hoping to God that that man, young man, survives. He didn't do anything to deserve the sort of violence that has been meted or directed at him and the entire Linda Mwananchi team. So I just want to encourage all Kenyans that this too shall pass. This too shall pass, Governor. You keep encouraging us because you've seen even worse in your time in public service in this country, and it too passed. You have survived Moi. We will survive William Ruto.
And I want to give encouragement to the young people of this country that things can actually be different. We can be a country that is governed by the rule of law, a country that respects everybody's individual freedoms, democracy, and all the others.
As you have seen, my fellow Kenyans, Edwin Sifuna ameweza kusema ya kwamba those goons wameweza kutumwa na this government, na maana ya those goons kutumwa ni ya kwamba waweze kustop this opposition movement. Juu for now William Ruto inaonekana ya kwamba ni kama ameweza kuogopa, na kuogopa kwake anataka kutumia magoons, na kushangaza ni kwamba these goons wanakuwa escorted by police. But here in Kisumu today, hawa magoons ndo wenyewe tumeweza kuona, hatukuona police, but unaweza shtukia ya kwamba police bado wako miongoni wao wakiwa in a plain uniform, in a plain clothes, fellow Kenyans. But cha kushangaza ni kwamba there were no police ambao waliweza kuja kusaidia this goonism. Ni supporters of Edwin Sifuna waliweza ku overwhelm this goon, wakawapiga. Na cha kukosea ni kwamba this goon waliweza kupiga mmoja mshale wakiweza kung'ang'ana hapo hivyo. And this country sijui ni wapi tunaelekea. Na msisahau Linda Mwananchi today ilikuwa at two places. Kunayo ilikuwa pale hivyo Nyandarua, na wao akina Edwin Sifuna walikuwa pale hivyo Kisumu, na pale hivyo Nyandarua kulikuwa akina Caroli Omondi, Godfrey Osotsi na Irungu Kang'ata. My fellow Kenyans, pia wao waliweza kuwa attacked by goons, na driver of Governor Irungu Kang'ata akakuwa shot dead. My fellow Kenyans, mambo ni mabaya pale hivyo katika opposition. This government imeweza kudeploy a lot of goonism, na Kipchumba Murkomen kazi yake kusema ati ni opposition wanaleta magoons. Sijui anafurahia sana akiona magoons wakiumiza watu ama ni nini. I don't understand Murkomen. Kuliko awe kwa ofisi yake maze ajaribu kutetea wananchi. Anasema ya kwamba ati churches zisiweze kuturn a political zone, na wao this government wanaenda pale hivyo church na bado wanaongea about politics. So wanataka opposition wasikuange wakienda church wakiongea about politics. And my great fans, kama this goonism ndo ita continue hivi hadi 2027, IEBC iliweza kusema ya kwamba inaweza kufanya kucancel by election of Ol Kalou, even though general election. Na kitu moja cha kucancel election ni violence, pia vote bribery, and this Ruto UDA inataka icause violence. Ndo hapo hivyo 2027 at the general election kukuwe na a lot of violence, juu because opposition watakuanga wakienda kufanya campaign wanakuwa attacked, ionekane kuko na a lot of violence, and now they cancel the general election. Kenyans wako rada. Fellow Kenyans, mnakumbuka Rigathi Gachagua akiambia Linda Mwananchi ya kwamba wasikanyange at Ol Kalou? Today wale walikuwa pale hivyo Nyahururu, juu waliweza kudivert wakaingia Nyahururu, wangekuwa pale hivi Ol Kalou wangekuwa attacked, na hiyo ingeleta a lot of violence sana. Na usikie keshoye Ethekon amekuja kusema ya kwamba that by election ameweza kuicancel completely. Now fellow Kenyans, Gachagua know what they had, na akaweza kusema ya kwamba waweze kuskip that Ol Kalou waingia hadi Nyandarua. And my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyoweza kuhappen, juu ya kwamba wangeingia pale hivi Ol Kalou, those goons wangeweza kuattack and IEBC iweze kucancel that by election completely. So my great fans, things zina happen so fast. Pale hivyo Kisumu umeweza kuonea vile magoons wameweza kuattack, also Nyahururu. So this goonism are taking over and this government is not saying anything. Only Accusing the opposition. My great fans, I hope by coming time these things will change, but we don't know how things will change because it's the government which is bringing goods and nothing as opposition can do. Only the court can help the opposition by having a strict rules towards this government, but pia court kama itaweza kununuliwa, mjue ya kwamba this goonism zitaendelea kabisa. So thank you so much for watching my channel. I'll keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.